Ndugu mpenzi, karibu katika chaneli yetu ya Solema Media. Leo nimewaandalia mada nzuri, ni jinsi gani unaweza ukasoma message za WhatsApp ambazo mtu ameshazifuta na bila kudownload app yoyote kama vile GB WhatsApp, kwa kutumia tu settings za simu yako ukaweza kuisoma hizo message ambazo ameshazifuta. Lakini lengo la hii video sio kukufundisha wewe uhalifu. Lengo la hii video ni kwa ajili ya educational purpose, yani wewe upate elimu. Karibu sana, tuanze.
Kwanza kabisa utatakiwa ufungue WhatsApp yako kama na mimi nilivyofungua WhatsApp yangu. Na unapokuwa na chat na mtu, kama mfano nilikuwa na chat na hiyo namba iliyoseviwa My Airtel, na ninaenda kutumia hiyo hiyo namba kuonesha namna gani ya kusoma message ambazo zitakuwa zimeshafutwa. Kwa mfano huyo mtu kila akituma message anafuta kama hivi. Labda amekutumia message akasema, amesema vipi kaka, alafu akaifuta. Naona ukiangalia hapo kuna message imeingia na message inasomeka kabisa vipi kaka, alafu ikatokea amefuta kama unavyoona, itakuandikia hivyo this message was deleted. Jamani, kwa wale wasioona vizuri, message yetu ni hapa, hiyo hapo imekuandikia kabisa this message was deleted. Na ukihitaji kuifuta, kuisoma inakataa wala ifunguki. Je, ufanyaje ili usome? Labda tutumie tena nyingine, labda tuandike samahani, samahani sitakuwa hewani. Message ya kwanza ilisema vipi kaka, alafu akaendelea samahani sitakuwa hewani, alafu labda akaona kwamba labda tena hii hapa haifai kulingana na alichokuwa nakitaka, akaifuta na yenyewe itakuandikia this message was deleted. Sasa ili hii message uirudishe, unatakiwa uje sehemu ya setting kwenye simu yako. Tutaenda kufungua setting ya simu. Unatakiwa uje kwenye setting kama unavyoona hapo juu tumefungua sehemu ya setting. Baada ya kuja kwenye setting, utatakiwa utafute palipoandikwa notifications. Notifications yetu hii hapa, ile eneo nililozungushia ndio eneo la notification. Ukishapapata, unatakiwa scroll chini kidogo mpaka palipoandikwa advanced setting. Hii hapa advanced setting. Ukishaipata utabidi ufungue. Baada ya kufungua, usihangaike na hizo zingine, sijui kufunga kuziwasha wala cha nini. Unatakiwa uje katika eneo hili hapa, ili eneo ambalo limeandikwa notification history. Ukishakuja kwenye notification history utaipafungua. Ukiangalia hapo iko off. Sasa we kazi yako ni kuiturn on. Kuna baadhi ya simu kitano inakuwa na rangi ya kijani, japo kwangu mimi ni kitano inakuwa na rangi ya blue. Naona ukisha turn on hapo umeiwasha, imekuandikia on. Ukisha turn on, unatakiwa utoke huko kwenye settings, urudi kabisa mwanzo ulipotoka. Ukisharudi mwanzo ulipotoka, tunakuja tena WhatsApp yetu. Unaona bado message zake hazipo. Sasa tunataka tumuulize, labda tumuulize swali moja, vipi mbona unafuta SMS, mbona unafuta SMS? So tunamwekea question mark done. Alafu tunamuuliza hivyo kwamba vipi, mbona unafuta SMS? Message ikimfikia tutaona hapo itakuwa na tiki mbili na zimeshamfikia. Tusubiri afungue. Basi kama unavyoona message zimeshafika hapo hivi na ameshafungua. Ametujibu nilikosea. Akaendelea kuandika lakini nina shida. Alafu anakutaka nijue kwamba ana shida, akafanya kitu kimoja, akaifuta na hiyo kwamba lakini nina shida. Kama unavyoona hapo imefutwa. Kwa hiyo pia siwezi nikaisoma maana haipo. Kwa hiyo kama nilichelewa kufungua siwezi hapa inaonekana kwa sababu niko moja kwa moja WhatsApp. Labda kama ningekuwa nje alafu nimerudi nimekuta ameshaifuta alafu nataka nijue labda ameandika kitu gani. Sasa kwa kuwa unakumbuka kule tuliwasha notification history, tutakuwa sasa turudi kule. Tutakuja, ilikuwa ni kwenye notifications, alafu tunatafuta advanced setting kama tulivyoipata muda ule. Naona hapo kuna notifications tatu. Yeah, bila shaka nahisi unaona message zipo zimerudi kule kama tulivyoona alizifuta na message ikatuandikia this message was deleted. Lakini sasa namna gani uisome zile message ambazo alizifuta? Zilikuwa message tatu. Na kutakiwa rudi hapa hapa kwenye notification, alafu utafungua advanced settings, alafu utakuja sehemu palipoandikwa notification history kama ulivyofungua mwanzoni kwa ajili ya kuiwasha iwe on. Na ukiziangalia message zilikuwa zimejipanga, zilikuwa tatu. Ya kwanza naona hapa WhatsApp imekwambia kabisa kuna notifications tatu ambazo tukizifungua, kuna ya kwanza ilikuwa inasema vipi kaka, ya pili ikasema check, hapo inasema checking for new message, lakini ipo. Alafu nyingine nasema nina shida, lakini nina shida, ambayo ile nyingine hii hapa, samahani sitakuwa hewani, ndio ile ambayo ilikuwa nasema checking for new message, hiyo hapo. Kwa hiyo ni rahisi tu hivyo, sio mpaka download app kama vile GB WhatsApp kujaza simu bure, inategemea na mtu, labda storage yake ni ndogo. Alafu hizi applications zingine ambazo hazipatikani Play Store zinaweza zikawa zimebeba virus, yani mara nyingi sio secured, hazina security. Hivyo ni rahisi tu, lakini pia usisahau kusubscribe. Pia unaweza ukatufollow TikTok kwa ajili ya kupata mada mbalimbali za channel yetu. Pia tutatumia tu ile jina la Solema Media Channels. Karibu kwa mada nyingine ambayo nitakuandalia mambo mengi mbalimbali yanayohusu simu, teknolojia, lakini hata maisha kiujumla pamoja na mahusiano. Uwe na wakati mwema.